Oh, leo tunaenda kuianza tena movie yetu mpya. Kuna wadada ambao walikuwa wanapambwa, ilikuwa siku ya harusi. Wadada walikuwa wanabishana juu ya udada ambaye anaenda kwa jina la Amanda, alikuwa bibi harusi ambaye walikuwa wanabishana na marafiki zake. Anawaambia mimi naamini mume wangu sana, mume wangu hawezi kunichiti. But kuna huyu beshte yake ambaye anaitwa Sharon. Sharon alikuwa anamwambia mimi siamini wanaume, najua wanaume wote ni umbwa na wanaume wote najua wanaweza kuchiti, so usitrust mwanaume wako hivyo, najua anaweza kukuchiti. Amanda anamwambia hapana, mi na trust mwanaume wangu sana, so kama unapinga kuja basi tu tupinge tuone kama utaweza kumuingiza box. Amanda akamwambia mi na trust mwanaume wangu sana, najua Kelvin hawezi kunichiti. Amanda akamwambia hapana, hakuna mwanaume ambaye hawezi kuchiti. But Amanda alikuwa bado anapinga, wakasema haya tubeti, ukaweza kumuingiza mwanaume wangu box, uko na gift. Wakasema haya sawa. So leo ilikuwa ni siku ya honeymoon, walikuwa wameenda honeymoon baada ya kufanya harusi yao. So leo walikuwa wameenda honeymoon, Sharon pamoja na I mean Amanda pamoja na mwanaume wake ambaye anaenda kwa jina la Kelvin. So hapa walikuwa wako honeymoon, walikuwa wanajaribu kupiga story. Sharon anamwambia Kelvin, yenyewe umejitahidi kuandaa hii mazingira ni mazuri sana, so nimefurahi sana kuwa honeymoon huku na wewe. So usisahau kusubscribe na kushare na kucomment, utakuwa umetisha sana. So leo ilikuwa ni usiku, walikuwa wameanza kupumzika. So Kelvin alikuwa anaanza kuitisha mzigo sasa, but Amanda anajaribu kumwambia hayuko sawa, so maybe wa try kesho, kesho anaweza mpea mzigo. But Kelvin alikuwa anamwambia hapana, mimi nahitaji kichupa kimejaa, nahitaji mzigo leo. But Amanda akamwambia si leo, usijali, but by kesho nitakupea, si mzigo bado ni wako na leo ndo siku ya kwanza, so usijali nitakupea. But Kelvin akamwambia hapana, unajua ni mke wangu na nimetoa mahari yote, so unafaa kunipea mzigo. But Amanda akamwambia leo walai si feel poa unless nikupee kesho. But Kelvin akamwambia haya sawa, isiwe kesi, but nilikuwa nahitaji saa hii juu enyewe mzigo saa hii kichupa kimejaa. So but Amanda hakujali, akamwambia leo si feel poa unless nikupee kesho. But Kelvin akajaribu kumng'ang'aniza Sharon, Amanda akakataa, so Kelvin kabidi amelala zake. So hapa akamtext best yake, so sijali, anaweza ingia box leo nimemnyima mzigo. So leo ni siku nyingine alikuwa ameenda zake huku swimming kwenda kujaribu kujibamba. Alikuwa amemwita mpenzi wake but Amanda akakataa kukuja na yeye, I mean mke wake. So Sharon alikuwa huku pia, so bado ako kwa hizo harakati za kumtega mume wa rafiki yake. So leo alikuwa pia amekuja kumfuata huku swimming, akajaribu kujipitisha pitisha, kujibebisha. So na yenyewe Sharon ni mali, amefungasha mzigo. So hii ni time nyingine alikuwa amekuja kujifanya ni kama amekutana na Kelvin bahati mbaya, na hiyo hali alikuwa hapa tokea kitambo na huwa wanawasiliana na beshte yake Amanda kujaribu kuingiza Kelvin box. So hii ni wakati nyingine alikuwa anajifanya anaenda zake chumbani, akajifanya ameanguka bahati mbaya, kumbe bado ni hiyo harakati ya mipango yake ya kumuingiza Kelvin box. So Kelvin alikuwa ana story mingi, akajaribu kumsindikiza hadi huko chumbani kwake na akamwambia hataki story mingi. Leo akakataa kumpea mechi. So leo ni siku nyingine Sharon alikuwa amepatana na Amanda. Amanda anamwambia mimi nilikwambia Kelvin wangu hawezi kunicheat but wewe hukunisikia. Amanda anamwambia usijali, bado si ndo siku ya kwanza tunapatana na yeye, but mimi nakwambia Kelvin atakucheat na nitafanikiwa kulala na yeye. So leo ni siku nyingine bado Kelvin alikuwa anaitisha mzigo huku kwa mpenzi wake Sharon, but bado Sharon anamnyima, anamwambia hayuko sawa, but time ikifika atampea. Yenyewe kitu ilikuwa inamuuma sana Kelvin, but atadu. So leo bado akanyimwa mzigo. Amanda anamwambia so usikasirike, unajua hii mzigo bado ni yako, so kupewa utapewa, wewe ndio unafaa kuwa mvumilivu, ikifika wakati ya kupewa utapewa. So leo ni usiku, walikuwa wamelala, Kelvin yenyewe akisema hapana, kichupa kimejaa sana tajiri, ikabidi aende akaenda kumgongea rafiki yake na mke wake. So after mke wake kumnyima mzigo akasema so mbona najipea stress na niko na mtu huku najua anaweza nipea. So akaenda hadi huku akaongea na mke wa rafiki yake, na mke wa rafiki yake pia hakuwa na story mob, akampea mzigo. So leo akafanikiwa kulala na mke wa rafiki yake. So mission ya Sharon kwa mume wa beshte yake ikafanikiwa leo. Alikuwa amemaliza hapa, walikuwa wanapiga story. So ni asubuhi mapema ndo anarudi huku kwa mke wake, anamwambia usijali, nilikuwa nimeenda tu piga piga maraundi cause huu usiku ulikuwa mrefu sana bila kupewa mzigo. But Amanda akamwambia haya sawa, mume wangu, usijali. Wakarudi kupumzika. So leo ni siku nyingine, after hiyo usiku kupita, leo ni siku nyingine, Sharon alikuwa anapiga story na Amanda, I mean Kelvin alikuwa anapiga story na Amanda, anamwambia so tunafaa kurudi nyumbani. So leo ni siku nyingine, Amanda alikuwa amepatana na mabeshte zake hapa, walikuwa wanapiga story, but hapa Amanda hakuwaambia kama alifanikiwa kulala na mume wake, but wakapiga story zao za mabeshte. So leo ni siku nyingine, wamesharudi kutoka honeymoon, alikuwa amemaliza kumwandalia Kelvin msosi ili aende job. But leo, siku ya leo, Kelvin alikuwa amechelewa sana kurudi nyumbani, so anajaribu kumpigia but Kelvin hashiki simu hadi Kelvin ako huko anajipamba na Sharon, huku hii side ingine Kelvin ndo kaparo, ndo anamtengenezanga Sharon chakula. So walikuwa wamekaa hapa wanapiga story. So siku hizi attention yote ameshamisha kwa Sharon, hana mpango na mke wake hadi amuitishangi mzigo tena, so cause anajua mzigo anapewa huku na Amanda. So huku upande mwingine Amanda anajaribu kufikiria Kelvin ni nini mbaya siku hizi anachelewa kufika nyumbani. So alikuwa anamuuliza mbona siku hizi unachelewa kufika nyumbani, but Kelvin anajitetea anamwambia ni shughuli tu za kazi, but kila kitu itakuwa sawa. So leo ni siku nyingine Amanda alikuwa anapekua shakoshi ya begi ya Kelvin akapata kuna chupi, anamuuliza chupi ni ya nani? Kelvin anamwambia sijui mke wangu, sijui ilifika fika hapo aje, but si yangu na sijui ilifika hapo aje, maybe kuna mtu tu aliniekea huko job anataka tu koroganisha. Amanda akalia sana, akamwambia so Kelvin umeanza kunicheat tokea lini? Hapa Amanda alikuwa amefunganisha mizigo zake, anamwambia Kelvin, mimi siwezi kuishi tena na wewe. Kelvin akajaribu kujitetea, anamwambia hii sijui hii chupi ni ya nani, so jaribu kunielewa Amanda. But Amanda hakumuelewa, akatoka zake akaenda akaanza enda kukaa na rafiki yake hapo hapo. Kelvin akajua mtoto anakuwa anaweza weka hiyo chupi hapo ndani ni Amanda, cause Amanda ndo mchepuko wake. Akakuja huko Amanda akamuuliza, wewe uliweka hii chupi kwa begi yangu kufanya nini? Unataka kutu koroganisha na mke wake na mke wangu? But Amanda Sharon hakujali, akamwambia so ulitaka mimi ni mimi pia nakupenda kama venye Amanda pia nakupenda, hadi mimi nakutaka, siwezi taka kukupoteza. So hiyo kukaa huko kwa Amanda sana huwa inaniuma, so ndio maana nilifanya hivyo ili mkosane, nikuwe napata nikuwe nakuwa full time na wewe. But Kelvin akamwambia sijapendezwa na kitu ambacho umefanya Amanda, na ni Sharon, unajua Kelvin, I mean Amanda ndo mke wangu wa ndoa, so siwezi acha mke wangu juu ya wewe mchepuko, na kuanzia saa hii sitaki kusikia stori zako tena. So Sharon akamcall Amanda akamuuliza Amanda, kwani uko wapi? Amanda akamwambia oh, niko huku kwa beshte yangu mwingine, nimekuja kukaa huku cause nilipata Kelvin ananicheat, so nilikuja kutuliza akili huku kwangu. So Sharon, Amanda akarudi hadi kwake, but akapata Kelvin hayupo, but alikuwa amepewa mzigo tena na Sharon. So akampigia akamwambia niko hapa nyumbani na kutaka urudi. Hapo Kelvin akabidi arudi hadi nyumbani. So kufika nyumbani wakapatana, akamwambia nakupenda sana na I'm so sorry kwa hicho kitu nilikuwanga nimekufanyia, but sitawahi rudia. So hapa Amanda alikuwa amemkaribisha beshte yake, but mara ghafla Sharon akakuja na mizigo yake, akakuja na mabegi, akamwambia so sasa nina ujauzito wa Kelvin na siwezi kuishi bila baba wa mtoto wangu, so nimekuja kukaa hapa ili nianze kukaa pia hapa na baba wa mtoto wangu. Amanda akashangaa sana, akamuuliza Sharon, ni wewe kweli unaweza nifanyia hiki kitu? But Sharon akamwambia I don't care, mimi sijali cause Kelvin ndo alinipea hii ball na lazima Kelvin ashughulikie mtoto wake. Sharon hakuamini, akamwambia Sharon, wewe ndio unaweza nifanyia hiki kitu? But Sharon anamwambia yeah, cause wewe mwenyewe ndio ulinitumanga niende kwanza kudate na mume wako. So huku upande mwingine Kelvin alikuwa amekuja kupatana na beshte yake, anajaribu kumuelezea kila kitu yenye inapitikana kwa maisha yake. Sana anamwambia unajua, nimepea Sharon ball na Sharon amekuja ameanza kukaa kwangu nyumbani na sijui nitafanya aje. So upande mwingine Sharon alikuwa anajichukua picha na mtumia Kelvin akampigia akamwambia, unajua sasa mpenzi wangu niko kwako nyumbani, nimekuja tuanze kulea mtoto wetu pamoja, so usijali, tutaanza kukaa na wewe. So hapo hapo Kelvin akarudi akampata Amanda, anamwambia Amanda, ni nini mbaya? Amanda anamwambia wewe unajua ulipea Sharon ball, so Sharon amekuja amesema tutaanza kukaa naye hapa. Oh, so hapa ilikuwa masaa nyingine Amanda akasema mi siwezi kukaa hapa na Sharon na wewe, na najua umeshapea Sharon mimba. So Sharon akaanza kumwambia Kelvin, unajua wewe ndio kukuanga careful, kila time ulikuwa nakuja tuna have moments na wewe, so hii mimba niko sure ni yako. Kelvin anamwambia hapana, mimi hiyo mimba si yangu na sikutaki hapa. Huu ni usiku mwingine Sharon alikuwa anataka kupea kuangushia Kelvin mzigo, but Kelvin anamwambia mimi sitaki, unajua wewe ndio umefanya tumekosana na mke wangu, so sitaki kukuona hapa, hadi sina hisia na wewe Sharon, na sitaki kukuona hapa. So leo ni siku nyingine walikuwa wametulia hapa kwa gari na rafiki yake. Huyu rafiki yake akamwambia, unajua hiyo makosa yote wewe ndio umeileta. So leo ni siku nyingine walikuwa wamekaa hapa wanajaribu kupiga story na Sharon, ndo Sharon alikuwa amekunywa pombe sana leo, ndo akaanza kuambia Kelvin ukweli kwamba hiyo mimba sio yake. Ndo Kelvin akajua kumbe hiyo ujauzito si yake. So leo ni siku nyingine alikuwa anajaribu kuambia Sharon, mimi sitaki kukuona kwa hii nyumba cause wewe ndio umefanya tumekosana na mke wangu, so sitaki kukuona kwa hii nyumba tena, nataka nirudishane na mke wangu juu wewe mimi sina hisia na wewe. So Sharon akaona sawa, isiwe case, wacha nijikate cause nimeona hapa sipendi ya ukweli. So leo Kelvin alikuwa amekuja na maua kuja kumuomba Amanda msamaha na kumwambia unajua hiyo mimba yenye Sharon alikuwa nayo alikuwa na pretend alikuwa na mimba, so akajaribu kumwelewesha sana, akamwambia wewe ndio mwenye makosa cause wewe ndio ulimtumanga kuja nitege na hiyo time kwanga unaninyimanga pia mzigo, so ndio nikashikwa na hisia sana, ikabidi nime have time na Sharon hadi tukafikia hapo. So Sharon, Amanda, I mean Amanda alikuwa amejaribu kukaza sana but ikabidi tu amsamehe cause pia anampenda sana Kelvin na makosa yote ni yake cause yeye ndo alikuwanga anamnyima mzigo. So na maandishi akapita, na hii ndio inakuwa mwisho wa filamu yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha sana. So tukapatane the next. Ciao.